Haya, unaweza kukaa. Joey, Joey, Joey. The dignitaries ambao wamefika hapa siku ya leo, wananchi wote, wani watu wa Tharaka Nithi, Mugeni, Mugeni Kairi, asanteni sana. Tumefika hapa Tharaka Nithi siku ya leo na majonzi, manake tumepoteza muda wetu. Mzee Laban Murungi, ndio sababu tumefika. Na mimi nashukuru wote ambao wamepata nafasi ya kufika hapa, wenyeji wa hapa na watu wetu ambao wametoka Siaya, Siaya kababa. Tumekuja kwa sababu ya mtoto wenu Betty Murungi Orengo, bibi yangu ambaye ni kama mama ya Betty, ambaye angefika hapa siku ya leo lakini hakuweza kufika. Lakini amenituma mimi nileta risala yake ya rambirambi sana ya Betty. Na baadaye sasa Betty alikuwa naishi kwa nyumba yetu. Hapo ndio Orengo alimpata yeye. Na sasa Orengo akapata yeye na akamwangalia na akampenda. Mambo yakaanza hapo. Sasa Aida vile akawa namna hii namna hii na akatengeneza maneno. Ikawa namna hiyo. Kwa hivyo mimi na Orengo tulikuwa watoto wa Jaramogi. Kuna wakati mwingine sisi tulikuwa naitwa the Young Turks. Professor Anyang' Nyong'o, Gitobu Imanyara, Kiraitu Murungi, nani Joe Ager. Sisi tulikuwa naitwa the Young Turks, wale watoto ambao walikuwa chap chap kwa ajili ya Nyayo. Tukawa pamoja wakati ile ambayo kulikuwa giza katika taifa. Ngwe ndani, ngwe ndani. Wakati ambayo tulikuwa meno ya simba, kakata makucha yake, hatuko na simba kibogoyo. Lakini haya yote haikutukuja kwa njia ya urahisi, tumetoka kuja kwa shida sana. Sasa sisi tunasema pole sana kwa jamii hapa. Huyu mzee amefanya na vile vile amekula chumvi Kiswahili. Amefika kikomo cha safari yake hapo ulimwenguni, ameenda sasa mbinguni. Tunaomba Mungu amweke nyuma yake pale pema peponi. Sasa umeona vile yeye amefanya kazi, amezaliwa hapa katika jiji hii, ameenda akasoma kule Kangaru, akaenda mpaka Marekani, akasoma vizuri huko, Akarudi tena hapa Kenya na akafanya kazi muhimu ya kujenga taifa letu. Sasa wakati imefika, ameenda. Lakini sasa mama, tunasema poleni sana kwa kupoteza mzee. Tuko na nyinyi wakati huu wa majonzi. Sasa mimi sitaki kusema maneno mengi zaidi. Hapa Meru mimi nimetembea mara mingi hapa Tharaka Nithi. Tulikuja wakati ile ambaye mambo yalikuwa mbaya, KANU ilikuwa bado nchi mpaka endelee mbele. Bila hatutaki. Mambo ya kugawanya mali kwa njia ya ubaguzi hatutaki. Sijali yote tumeweka sema namna hiyo. Kwa hivyo sijali yote tumeweka sema namna hiyo. Kwa hivyo sisi hatujasema tumeingia kwa Ruto. Bwana serikali Ruto ndiye amekuja kwetu. Kama walikuwa na shida hii ilikuwa inateketea, wakasema ati Ruto must go. Finance bill must go. Ruto akasema finance bill siweki sahihi, nimerudishia bunge. Akasema nimevunja serikali. Sasa kitu gani? Sasa nataka kuunda serikali mpya. Akatuuliza sisi tumewapatia yeye wataalamu ambao wanaweza kusaidia. Tukasema chukua hao wataalamu. Sio kuwapatia yeye. Tumeazima, sio? Hatujaingia huko. Raila hajaingia huko. Mimi si waziri katika serikali ya Ruto. Ama sivyo? Ama sivyo? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Baba endelee siendelee? Ngapi nasema baba endelee, nione mkono. Asanteni sana. Tunaomba Mungu aweke mzee wetu pale pema peponi. Shukrani sana.
We'll continue with that one, eh? You can continue with that one, I think. Ama nikupatie.
Okay, thank you very much, His Excellency Raila Amolo Odinga. Tumpigie baba makofi tafadhali. Thank you very much. Thank you very much, baba kwa haya maono.